Topic namba 28, mikakati ya kushinda GCV ya dola 314,159. Napenda kuomba radhi kwa kuchelewesha kuchapisha mfululizo wa mada zangu za elimu. Nimekuwa na shughuli nyingi kazini hivi karibuni na ninasikitika kwamba hili limechelewesha shughuli zangu. Hata hivyo, nina furaha kwamba baadhi ya viongozi bora wa jamii wameandaa mada zangu kama mwongozo wa waanzilishi na kuzisambaza kwa lugha mbalimbali kwa jamii zao. Tunapojitahidi kuelekea lengo letu la Open Mainnet ndani ya mwaka 2024, tunapaswa kuunganisha mawazo yetu kuwa ya pamoja na kujiwekea lengo moja. Mafanikio ya mtandao wa Pi yanatokana na juhudi za pamoja, sio kutoka kwa mtu mmoja au jamii ya nchi moja. Tunahitaji msaada wa jamii za pioneers kutoka nchi 233. Nina furaha kwamba Ufilipino, Malaysia, Indonesia na nchi zingine kadhaa ziko mstari wa mbele katika uundaji wa data ya GCV na elimu. Nimethibitishiwa na viongozi wa jamii hizi kwamba mchakato wa KYC na uhamiaji katika maeneo yao ni wa haraka sana, ukichukua siku chache tu kutoka kupata KYC hadi kuhamia na kupokea Pi kwenye wallet. Leo, hebu tujadili mikakati ya kushinda ya GCV ya dola 314,159 na kwa nini nina imani kwamba GCV hii itafanikiwa katika Open Mainnet ya hivi karibuni. Moja, msingi thabiti wa ushindi wa GCV unatokana na Pioneer zaidi ya milioni 55. GCV ya dola 314,159 inaweza kubadilisha maisha ya pioneers wote, wakiwemo pioneers wapya ambao wamejiunga hivi karibuni na wanaweza kuwa na Pi 10 tu kwenye mikoba yao. Hii si kwa ajili ya pioneers milioni 55 pekee, bali pia kwa watu bilioni 8 duniani kote kwa siku zijazo. Kadiri idadi ya wachimbaji inavyoongezeka kutoka milioni 55 hadi bilioni 8, kasi itapungua angalau mara 200. Kwa kuangalia kasi yako ya msingi ya kuchimba, yani base rate, bila kujumuisha bonasi au booster kwa kasi ya Machi 2024, unaweza kuchimba Pi 63 kwa mwaka mmoja. Ukweli ni kwamba itakuwa chini zaidi kwa sababu kila mwezi kasi inashuka. Kwa kushuka kwa mara 200 itakuwa Pi 0.3 kwa mwaka. Ukweli ni kwamba kasi itakuwa chini zaidi kutokana na sababu nyingine. Ikiwa kasi ni 0.11 au 0.2 Pi kwa mwaka na hawana nafasi ya kuchimba kwa mwaka mzima, labda miezi michache, jebe ya dola 1 au dola au dola 10 au dola 100 au 1,000 au dola 10,000 inaweza kuwavutia wachimbaji wa baadaye kuchimba. Ikiwa hapana, je, Pi inaweza kutimiza dhamira yake kama sarafu? Haitawavutia wachimbaji wa baadaye kwa bei hii, kwa sababu hakutakuwa na motisha ya kutosha kubofya kitufe kila siku wakati wanaweza kupata dola 10,000 mpaka 5,000 kwa mwezi kama mshahara. Kwa sababu kuchimba kwa mwaka mmoja kunaweza kuleta kipato kidogo kuliko mshahara wao wa mwezi mmoja. Hapo ndipo Pi itarudi kwenye njia ya zamani ya Bitcoin ya kubashiri thamani ambayo inakwenda kinyume na dhamira ya mtandao wa Pi. Kwa hiyo, GCV ya dola 314,159 inaweza kufaidisha watu wote duniani. Wakati pioneers watakapopata elimu sahihi, wataunga mkono kwa dhati GCV. Nimeona kwamba wale wanaopinga GCV au kuishambulia ni wamiliki wa sarafu nyingine au baadhi ya pioneers ambao wameajiriwa kufanya hivyo. Hakuna sababu ya pioneers kuchukia bei yao ya Pi kama GCV, lakini wanataka kuiweka thamani ya chini hadi dola 1 au chini ya bei hiyo. Kwa sababu hii, mkakati wetu wa kwanza ni kutoa elimu kwa wingi ili kuwasaidia pioneers kuamka na kutii sera zote za mtandao wa Pi na kuunga mkono GCV. Mkakati huu una msingi thabiti ambao utawanufaisha pioneers wenyewe. 2, GCV ya dola 314,159 inaweza kukidhi hitaji la Open Mainnet la mafanikio la Pi Core Team la mtandao wa Pi. Niliwahi kueleza sababu ya kwa Pi Network ulimwenguni. Ndiyo maana ninapendekeza kwa nguvu kila pioneers asome kwa makini white paper ya Pi Network. Kama ilivyoandikwa kwenye white paper, urahisi wa kuchimba Bitcoin katika siku za mwanzo na kuongezeka kwa migodi mikubwa ya Bitcoin kumeleta mkusanyiko mkubwa wa nguvu za uzalishaji na utajiri kwenye mtandao wa Bitcoin. Ili kuelewa vizuri, asilimia 87 ya Bitcoin zote sasa zinamilikiwa na asilimia 1 ya watu kwenye mtandao huo, ambapo sarafu nyingi kati ya hizi zilichimbwa bila gharama kubwa katika siku za mwanzo. Mfano mwingine ni Bitmain, moja ya migodi mikubwa ya Bitcoin, ambayo imepata mapato na faida za mabilioni ya dola. Mkusanyiko wa nguvu katika mtandao wa Bitcoin hufanya iwe vigumu sana na ghali kwa mtu wa kawaida.
Hii unamaanisha kwamba mgawanyo wa mamlaka ndani ya mtandao wa Bitcoin umejikita kwa kundi dogo la watu au taasisi, na kufanya iwe vigumu na ghali kwa mtu wa kawaida kushiriki au kupata manufaa kamili kutoka kwa mtandao huo. Kwa maneno mengine, mfumo wa Bitcoin umefanya nguvu na udhibiti wake kuwa mkononi mwa wachache, hivyo kuzifanya gharama na ugumu wa kushiriki kuwa kikwazo kwa watu wengi. Kama ilivyoandikwa kwenye makala ya Forbes, Bitcoin ni mali, siyo sarafu, iliyotungwa na Jeffrey Dorfman mnamo Mei 17, 2017. Mwezi uliopita, thamani ya Bitcoin imekuwa ikibadilika kwa wastani wa 2% kwa siku. Wakati mwingine inashuka, lakini mara nyingi inapanda. Kwa kulinganisha, katika kipindi hicho hicho, thamani ya euro dhidi ya dola ya Marekani imebadilika kwa wastani wa chini ya 100% kwa siku, na kwa mwezi mzima imebadilika kwa 3% tu. Wakati Bitcoin imepanda kwa 49% katika siku 30 zilizopita, na ilikuwa na siku 7 ambapo thamani yake ilibadilika kwa zaidi ya 3%, kiwango ambacho ni kikubwa zaidi ya mabadiliko ya thamani ya dola kwa mwezi mzima. Watu hawataki uwekezaji au madeni yaliyo katika sarafu ambayo thamani yake inaweza kubadilika kwa 50% kwa mwezi. Baada ya kuelewa white paper ya PiNetwork, ni muhimu kufahamu kwa nini PiNetwork ilianzishwa miaka 5 iliyopita. Dr. Nicolas Kokkalis alitaka kutumia teknolojia ya blockchain kusaidia watu wa kawaida. Hivyo akaanzisha uchimbaji wa Pi kwa matumizi ya simu za mkononi ili kuruhusu kila mtu achimbe, lakini kwa akaunti moja tu kwa kila mtu. Aliona kuwa Bitcoin ilishindwa kutimiza lengo lake la kuwa sarafu na alitaka kuzuia jambo kama hilo lisitokee kwenye PiNetwork. Ili kufanya hivyo, alilenga kukuza mfumo wa ekolojia wakati wa mtandao mkuu uliofungwa, yani enclosed mainnet. Hii ni kwa sababu anataka pioneers watumie Pi kama njia ya malipo ndani ya mfumo huo wa ekolojia, na pale ambapo mfumo huo unaweza kuweka bei ya Pi juu vya kutosha, hakutakuwa na hatari ya kushindwa kwa open mainnet. Anaamini kwamba kushindwa kwa mtandao wa Pi kungekuwa na maana kwamba wachache wanashikilia Pi. Hii ndiyo sababu tunasimama kama pioneers halisi. Tunaelewa maono na dhamira kabambe ya mtandao wa Pi. Kwa hiyo, GCV ya dola 314,159 inakuja duniani. Bei ya GCV inaweza kupinga aina zote za ubashiri wa thamani, na bei hii haitaruhusu jambo hilo kutokea tena kwenye mtandao wa Pi. Bei ya juu sana ndiyo ambayo inaweza kufanikisha hili, lakini bei hii ya juu ni ya busara, siyo ya juu mno. Bei hii ya juu inapaswa kuwa thabiti kwa miaka mingi. Nimekuwa nikieleza mara kwa mara kwamba bado kuna pioneers wengi wanaohitaji elimu katika masuala ya uhasibu, fedha na biashara. Wanafikiri kwamba GCV ya dola 314,159 ni ghali sana na wafanyabiashara hawawezi kuimudu. Hii ni fikra potofu. Hatari kwa wafanyabiashara inatokana na hali ya kutokuwa na uhakika ambayo ni bei isiyo thabiti ya Pi. Hatari haitokani na bei ya juu. Lengo letu ni kuunda bei ya sarafu iliyo thabiti, ambayo inamaanisha uwezo wa kununua. Hutohisi kwamba ni ghali unapotumia 700 RMB kubadilisha kwa noti ya dola 100. Kwa nini? Kwa sababu unapata dola za Kimarekani ambazo ni thabiti na unaweza kununua bidhaa zenye thamani ya dola 1 au 700. Kwa hivyo, wale pioneers ambao bado hawajaelewa dhana hii wanapaswa kuisomea. Hapa tuna Pi na ni dhana ile ile. Wakati Pi ni GCV ya dola 314,159, una uwezo wa kununua kwa thamani hiyo. Kwa maelezo mafupi ni kwamba thamani kubwa ya Pi inawakilisha nguvu kubwa ya kununua, na si gharama ya juu inayohatarisha biashara, bali ni kutoelewa dhana ya utulivu wa sarafu. Umuhimu wa kuelewa kwa nini mfumo wa Pi Core Team hauwezi kuruhusu 100% ya pioneers kumaliza mchakato wa KYC katika kipindi cha enclosed mainnet. Ujumbe huu unalinganishwa na hali ambapo baba tajiri ambaye ana watoto wengi. Kama mtoto mmoja anatumia pesa zake kiholela wakati wengine wanazitumia kwa busara, baba huyo anaweza kupoteza imani kwa mtoto asiye na nidhamu ya kifedha. Kwa sababu hiyo, baba anaweza kumruhusu mtoto huyo kupata fedha tu pale atakapothibitisha kuwa anaweza kuzitumia kwa uangalifu. Mantiki hii inatumika pia kwa KYC ikiwa mtumiaji ana historia ya tabia zisizo za kuwajibika. Ni wazi kuwa jukwaa linaweza kumwekea vikwazo vya kupata huduma kamili hadi pale watakapothibitisha kuwa wanaweza kutumia jukwaa hilo kwa uwajibikaji na umahiri. Hivyo, ujumbe huu unasisitiza kuwa KYC inalenga kulinda jukwaa na kuhakikisha kuwa watumiaji wake wana nidhamu ya kifedha na matumizi ya huduma zake.
Nimepokea mrejesho kutoka kwa viongozi wa jamii za Philippines, Malaysia na Indonesia kwamba pioneers wao wanakamilisha KYC kwa haraka na uhamiaji wa Pi wa moja kwa moja. Nchi hizi zote zina shughuli nyingi katika data ya GCV. Hii ni kwa sababu jamii za nchi hizi zimethibitisha kwa Pi Core Team kwamba zinakuwa na utiifu zaidi na zinashiriki kwa dhati katika mfumo wa Pi. Kwa hiyo, nina imani kwamba GCV ya dola 314,159 inaweza kukidhi masharti ya Pi Core Team kuhusu Open Mainnet na kuhamasisha kuharakishwa kwa KYC na mchakato wa migration katika maeneo haya. Wafanyabiashara pamoja na mfumo wa ekolojia wataanza kuunga mkono GCV ya dola 314,159 mara tu watakapofahamu kikamilifu dhana hii muhimu ambayo inaweza kuwanufaisha. Ingawa baadhi ya watu wanaweza kuja na kuondoka kwa faida ya muda mfupi, lengo la muda mrefu ni kwamba wafanyabiashara wataunga mkono GCV. Hii ni kwa sababu watapokea Pi kama malipo, na ikiwa wana mtazamo wa muda mrefu, wangependelea kushikilia sarafu ya bei ya juu na thabiti badala ya ile yenye thamani iliyopungua. Kwa mfano, Venezuela vs USD 1 ni sawa na VS milioni 4,815. Ungependa kushikilia VS au USD? Ni muhimu kwa pioneers wote, wafanya biashara na waendelezaji wa mfumo wa ekolojia kuelewa kuwa wa teknolojia ya juu peke yake haiwezi kufanya Pi Network kufanikiwa. Ufunguzi wa njia ya kupata watumiaji zaidi kutumia mfumo wa Pi Network ni kuwa na bei ya pamoja. Mifumo yote ya ekolojia ni sehemu ya ulimwengu wa biashara na inahusiana na pesa. Ni muhimu kujadili kwa uwazi na kuweka bei thabiti ya Pi ili kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wote, watoa huduma wa mfumo wa ekolojia, wanaweza kujua ni lini wanaweza kubadilisha Pi yao kuwa fiat ili kufidia gharama zao. Bila kuelewa vizuri kiwango cha ubadilishaji, kuna hali ya kutokuwa na uhakika na uwezekano wa kukatisha tamaa kwa uwekezaji, jambo ambalo hatimaye linaweza kusababisha watumiaji wachache. Kwa hivyo tunapaswa kuongoza bei na kuhamasisha mazungumzo wazi ili kuunda soko thabiti na linaloweza kutabirika kwa Pi. Tumekuwa tukisubiri kwa muda mrefu sana kwa Open Mainnet. Jambo muhimu ni kwamba hakuna bei iliyowekwa katika mfumo wa ekolojia. Ni muhimu kuelewa kuwa wakati wa mainnet, wafanyabiashara, watoa huduma na waendelezaji wa mfumo wa ekolojia wanahitaji kutumia sarafu ya fiat kulipa gharama mbalimbali kama mishahara, kodi, vifaa, kazi na ushuru wa serikali. Ingawa wanaweza kutoa malipo kamili kwa Pi kwa vitu vidogo kwa kiasi kidogo, haipendekezwi kwa bidhaa kubwa au bidhaa za thamani kubwa. Sarafu endelevu ya fiat ni muhimu ili kuendeleza mfumo wa ekolojia na sio tu kwa kutoa bidhaa moja mpaka mbili. Ikiwa mtu ataamua kutoa bidhaa kubwa kwa malipo kamili ya Pi, anapaswa kutambua kuwa lazima alipe sarafu ya fiat kutoka mfukoni mwake ili kufidia ushuru wa serikali au ada nyinginezo za udhibiti. Ni jukumu lao kulipa. Ni baada tu ya Open Mainnet ambapo nchi zote zitakubali Pi kama malipo halali ya sarafu na watu wataweza kutumia Pi kulipa kodi. Baada ya Open Mainnet, ushuru na kanuni zote za Pi Network zitakuwa wazi kutoka nchi 233. Kwa hivyo ni muhimu kukumbuka kuwa lengo la Enclosed Mainnet sio kwa malipo kamili ya Pi kupata faida ndogo kwa pioneers. Uhusiano wa uwiano kati ya wafanyabiashara na pioneers ni muhimu kwa maendeleo ya muda mrefu ya mfumo wa ekolojia. Lengo lazima liwe kwenye kuunda data ya GCV badala ya kufikiria faida ndogo ndogo, ili kuwa na uwezo wa kubadilishana malipo ya kamili kwa bidhaa kama simu ya mkononi au gari kwa kutumia Pi. Inapaswa kuwa na maono bora ili kufanikisha mafanikio ya Pi kwa kutumia GCV. Wakati GCV itafikiwa, utaweza kulipa kwa kutumia Pi kwa kila kitu. Wakati mtu analipa kwa sehemu ya Pi, hiyo itaunda data moja. Wauzaji na watoa huduma wanaweza kutoa ankara yenye taarifa wazi kuhusu kiasi kilicholipwa kwa Pi na kiasi kilicholipwa kwa fiat. Mfano mzuri ulionyeshwa na muuzaji kutoka Vietnam, ambapo ankara ilikuwa uthibitisho wa kulipa kodi kwa serikali na kuruhusu mhasibu kuandikisha muamala huo kama bidhaa au huduma ilivyotolewa. Wakati pioneers wa Pi wanapokubali malipo ya sehemu kwa kutumia Pi, wafanyabiashara wengi zaidi watahamasika kutoa bidhaa zenye thamani kubwa. Mtandao wa Pi umepata uungwaji mkono kutoka kwa wafanyabiashara wengi ambao wako tayari kukubali malipo kwa kutumia Pi ili wapate faida. Hii ni njia nzuri ya kuunga mkono mtandao wa Pi na jamii yake. Hata hivyo, ni muhimu kutambua kuwa hili linahusu zaidi bidhaa au huduma za thamani ya kati ambazo zinaweza kufikia maelfu kadhaa ya dola za Kimarekani USD. Kwa bidhaa ndogo au kiasi kidogo cha pesa, mhasibu anaweza kuiorodhesha kama michango.
Ni jambo zuri kuona kwamba makampuni makubwa yanafurahia kuunga mkono GCV kwa sababu wanataka kupokea sarafu yenye thamani. Kwa njia hii, kutakuwa na mamilioni ya data za GCV. Zaidi ya hayo, baada ya Open Mainnet, wanaweza kuendelea kushirikiana katika biashara za kimataifa. Lengo ni Pi kuwa sarafu halisi ya kimataifa. Kwa hivyo, kujiunga sasa kunaweza kuleta faida nyingi kwa waagizaji na wauzaji nje. Nina furaha kuripoti kwamba jamii ya Ufilipino ikiongozwa na Bi Lumari imeunda data 140,000 za GCV kutokana na matukio 15 ya kubadilishana bidhaa yaliyofanyika hivi karibuni katika mikoa mbalimbali. Aidha, ninajua kuwa kiongozi wa jamii ya Malaysia, Jia Chen, amekuwa akipanga shughuli za kubadilishana bidhaa za ndani kila siku. Bila shaka, nchi nyingi za Afrika na Asia pia zinajihusisha na kubadilishana bidhaa mara kwa mara. Nashukuru viongozi wote wa jamii kwa juhudi zao kubwa. Juhudi hizi zinathibitisha kwamba mkakati wa ushindi wa kufikia GCV ya dola 314,159 utatimia. Pi Core Team wamekuwa wakishirikiana nasi na wameboresha kasi ya KYC na uhamishaji ili kupunguza ugumu wetu na kuokoa muda. Pia wamepunguza mahitaji ya Open Mainnet hadi asilimia 32 tu ya waliokamilisha KYC na asilimia 20 ya waliohamisha Pi pochi zao. Ikiwa umesoma hadi hapa, ni wazi kwamba sote tunashiriki lengo moja katika PiNetwork, kufaidika na GCV kwa pamoja, ikiwa ni pamoja na Pi Core Team, watengenezaji wa mfumo, wafanyabiashara, watoa huduma na pioneers. Watengenezaji wa mfumo wanataka Open Mainnet ifanyike haraka, na GCV inaweza kusaidia kufikia lengo hili. Kwa hivyo, kwa nini mtu yote apinge? Tunapaswa kushirikiana ili kufanikisha lengo letu la kufanikisha Open Mainnet kwa bei ya GCV. Onyo, makala yote ninayoandika ni maoni yangu binafsi kwa marejeleo ya jamii ya PiNetwork pekee. Hayana ushauri wa kifedha au wa uwekezaji. Mimi si mwanachama wa Pi Core Team na siwakilishi mashirika au makampuni yoyote. Asanteni sana kwa kusikiliza. Ujumbe huu umeandaliwa na Globe GCV Ambassador Mrs. Doris Yin. Usiachie kufuatilia vipindi vinavyofuata ili kujifunza zaidi. Pia usiache kusubscribe, like, comments na share kwa wengine ili waweze kujifunza. Kumbuka video hii imeandaliwa na Mr. Kudei. Tukutane katika kipindi kinachofuata.